Ah, Kigoma we, oh, Ujiji oh, mji wangu wa thamani oh, Kigoma we. Ah, Kigoma we, oh, Ujiji oh, urithi wa vizazi vyangu we, Kigoma we. Kuelekea maendeleo ya kesho na leo, miundo mbinu bora, salama ya kupendeza, Kigoma Ujiji wameweza, Ujiji wameweza.
Sasa bibi, mimi ndo natoka sasa, muda wa kazi.
Jamani, kumeletwa. Unaondoka na ugali ale nani?
Asubuhi asubuhi ugali. Sisi watu wa pwani. Ama zingine unaletea ya kwenu huku, mimi siwezi.
Tumesema mwenyewe ni kusongea ugali wa muhogo.
Ah, wewe nimesema tangu wiki iliyopita wewe hujasonga ulitolea unaona. Ah, ni bwana ugali asubuhi bwana, kwa kweli bwana. Kwa sababu mimi nina haraka. Hapa nakwenda zangu manispaa.
Nani? Wakati jana tu umeniambia kwamba utanifungulia duka la kitenge. Sijaona waxi, sijaona selemo ma, sijaona itageti, sijaona chochote wala soso sijaona.
Na huwezi kufungua duka bila kukamilisha mipango ya serikali. Mipango ya serikali, TRA, manispaa, ni lazima uanze kukata leseni kwanza. Sio kujibu maswali ya TRA kila wakati. Kila wakati unafunga duka tu, wanakuja, unafunga duka wanakimbia. Sasa hivi sisi Kigoma tumeelimika sasa, tunaanza kuwa tuko juu sasa, tunataka tumfuate Magufuli anavyotaka. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa, lakini mablende yako hayo yawe ya ukweli tu, naongea hapa.
Wewe baba kupenda maneno yako tu, wewe ndio smako ndio univuta mimi mama.
Cheka sasa. Mwanamke wa Kimanyema uwaga achwagwi.
Eh?
Mwanamke wa Kimanyema achwi.
Odi odi.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Shikamoo.
Marhaba za hapa.
Salama salama, karibu.
Za kazi.
Ah, hapa salama tu.
Poleni na kazi.
Sisi sio wa kupewa pole.
Ndio.
Sisi ndo wale maprofessionali unasikia wa kutengeneza makabati, kutengeneza mamilango mji mzima hapa ni heka heka babangu.
Ah, napita pita hapa nawaona. Leo nikaona nije hapa na kwa na shida yangu.
Aha.
Bwana mimi naozesha mtoto.
Kwa hiyo ndio umekuja tukuchangia kamchango kidogo au?
Nyinyi ndio wakunichangia mimi. Mimi ndio kuwachangia nyinyi bwana.
Sawa sawa.
Ila mimi nahitaji kabati ya zawadi ya mtoto, zawadi.
Aha. Umepata.
Eh?
Umepata.
Aha. Aha, bei.
Kwenye upande wa bei hapa baba, tuna bei za namna hizi mbili. Bei ya kwanza kabisa, kuna ile bei yenyewe unatoa hela, si tunakamata mpunga wetu tunaweka mumfuko hapa, unaitua kakagari kanakuja hapa kanakamata kabati lako ale, na vijana hapa wakupakia kabati na kupakua huko nyumbani wapo, wala usipate shida. Na bei ya pili ndo kale kabei ketu kale kabei ka serikali.
Mbona sikuelewi ile sasa?
Hujaelewa nini?
Yaani kama unanizungusha zungusha. Hiyo bei ya serikali na hiyo bei hiyo si bei gani, si bei
Yaani hii bei ya kwanza ambayo unakuwa hupewi risiti kana kwa kabei kidogo upewi hii ya kwanza unakuwa hupewi risiti na kwa kabei kamepoa.
upewi risiti ya kwanza.
Lakini hii bei ya pili ya serikali, kwa sababu unakuwa ile ya serikali na kuandikia kabisa na risiti. Na kuandikia risiti, kwa hiyo ile bei ya pili ya serikali kidogo inakuwa kidogo imechangamka kidogo, yani yenyewe inakuwa iko juu kwa sababu unakuwa na kuandikia na risiti. Lakini ile nyingine yenyewe ukikubali ile ya kwanza ile ya kwanza inakuwa haina maneno kabisa, yani sasa hivi hata ukitoa hela sasa hivi nitakupelekea.
Kwa baba ndio wale wanyonyaji wa serikali ndio mmoja wapo wewe. Risiti ni muhimu baba, risiti. Risiti, mtu akinunua kitu lazima mpe risiti. Kwa sababu ile ni mapato ya serikali. Wewe itakuwaje siku hizi hata ukinunua pipi ni risiti. Siku hizi ukinunua hata maji risiti. Siku hizi hata ukinunua keki risiti. Sambusa, mandazi na chapati risiti.
Nalipa babangu, nimekwambia ninakuandikia.
Wanaotaka wasipate wasikatwe kodi wote wale wasitoe hela nyingi, wewe unawaruhusu wachukue bila kodi. Maana yake nini?
Nalipa, nalipa, nalipa.
Wakitokea wengi unawapunguzia bei, na maana kodi haiendi serikalini.
Nalipa.
Kulipa kodi ni wajibu wako, kulipa kodi ni muhimu, kulipa kodi ni sheria, kulipa kodi ni ungwana. Wewe unasema hii ya risiti, hii haina risiti. Kwa sababu gani? Sasa baba, wewe kwa kweli ni adui wetu.
Imeletwa kwenu na Manispaa ya Kigoma Ujiji kupitia mradi wa TSCP.